Timu inacheza vibaya, baada ya kugundua timu inacheza vibaya, anasema nimeficha mbinu. Unaficha mbinu which? Unamwambia mchezaji acheze chini ya kiwango au ile ndio kiwango chake. Kwa hiyo mimi naamini tulichokiona ndicho tulichostahili kukiona, na ile ndio Simba yetu. Na tarehe 16 hapa Yanga anatupiga kwenye kichwa. Fadlu ukifuatilia kwa ukaribu huu usajili bana, Fadlu hajausajili kwa sababu Fadlu alitoa mapendekezo ya wachezaji. Katika yale mapendekezo ya wachezaji hajampata hata mmoja. Amekuja Soa bure. Na leo Singida akisema tunamtaka mchezaji wetu, wanarudi sio kwao. Kwa unakuja kugundua kiasi gani Fadlu ameangushwa. Fadlu alitaka international back, tunaenda kumleta Anthony Mligo. Tuweke serious, Anthony Mligo anaweza kumkaba Pacome yule. Kama alishindwa kumkaba Kapombe, kila akigusa penalti, kila akigusa penalti. Mechi moja ile siku na Mungu walipata penalti tatu, Anthony Mligo alisababisha mbili ile mechi. Alafu huyo mchezaji ndio mweka akamkabe Pacome, akamkabe Mkua. Sikutafutiana lawama huko. Nani sasa? Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu alisajiliwa na Aziz Ki. Aziz Ki yeye yuko wapi? Si yuko Wydad. Ina maana yeye amefeli Selemani Mwalimu. Aziz Ki ka perform. Ina maana kama umefeli Wydad iliyoshuka daraja, iliyoshuka kiwango, Wydad imeshuka ile. Umeshindwa kutoboa. Huwezi kuwini Simba. Ndio wale wale wamekuja kukua. Wamekuja kukua, wamekosa pa kwenda, wamekuja kupoa. Lakini mimi niwaambie kitu kimoja. Hawa wachezaji kama wangekuwa wanajua kwamba wana Simba tunateseka, basi wangepambana angalau tukafungwa goli chache na Yanga.
Dada, nahitaji nimjibu shabiki mwenzangu.
Kwa sababu gani? Yanga iko serious sana brother.
Nahitaji nimjibu.
Balaa kwa Maria hamna, sisi kufungwa tumezoea na ni muendelezo. Si unaelewa? Kama tumefungwa mara tano mfululizo, hii mara moja tutashangaa waandishi. Wewe mwenyewe sema kweli, tumefungwa mara tano back to back back, kama samaki tunaliwa huku, unageuzwa unaliwa huku, wanakuja wanatafuna mkia, wanatafuna mfupa.
Naomba nikujibu basi.
Mara ya sita safari hii, ngoja kidogo, safari hii wamekuja wanamalizia na kichwa. Ukisikia tunapiga kwenye kichwa, ina maana samaki wamemla huku wakamgeuza, wakala huku wakala mkia, wakala mfupa, wanamalizia na kichwa.
Wewe
Kiongozi nani?
hakuna moto. Hakuna moto.
Kwani kipindi tunafungwa mara tano magoli sina wasajili wachezaji? Ndio ile ile Simba.
Dada, nahitaji nimjibu.
Haya, jibu mama, haya.
Mambo baby.
Wewe wananchi mtaniua.
Shabiki wangu. Shabiki mwenzangu.
Sawa.
Ila ile ya mvuto namtambulisha Ahmed Ally, namtambulisha, haina nguvu. Acha ile yenyewe kusema namtambulisha. Kwanza zile nguo alizokuja nazo nyeusi kama mganga kienyeji inaonyesha moja kwa moja kama ameshindwa.
Oh, hii vita malizana naye.
Acha!
Wote wachezaji wa bei rahisi wamarundika pale. Simba ni ile ile kwa kweli.
Nabi Kamara amekuwa amemzungumzia sana baada ya mchezo.
No look pass si zile. Yule hajafanya kitu cha maana zaidi ya zile no look pass. No look pass. Kwa sisi tunachojua mpira zile ni mbwembwe. Zinaitwa mbwembwe kwa Kiswahili fasaha.
Wanasema Messi mpya amekuja Bongo.
Sasa unatuletea mbwembwe kwa Mkapa. Wewe subiri aone. Alikuja Andre Somba Onana, akiguswa anaanguka anafanya yala. Akigusa na galagala yala, yuko wapi? Akawa anapiga no look pass, yuko wapi? Bongo njoo cheza mpira, sifa tuachie sisi mashabiki tukupe. Unajua ukichukua kapasi no look pass za nini? No assist, piga goli tukusifie.
Tarehe Simba haihitaji tena ajifunze kutoka kwa Yanga.
Yanga, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga washatoka kwenye mpira wa siasa, washaamini mpira ni uwekezaji. Unajua sasa hivi Yanga wamesi nini na AI intelligence sijui nini. Wewe hatari, hatari hiyo. Hiyo ya kupima wachezaji wa maendeleo yao. Sasa mchezaji anapimwa na AI. Wafaa masiala ni. Kama uko low unaonekana, AI haiongopi. Sio unaelewa? Kwa Yanga wanazidi.